Bwana asifiwe. Haleluya mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na nakukaribisha katika kipindi chako hiki ukipendacho sana, na sio kipindi kingine, ni kipindi cha Bado Liko Tumaini. Kipindi hiki kina lengo ya kuwafikia watu wote wanaozungumza Kiswahili duniani. Kwa hiyo tunakituma katika nchi mbalimbali na kinasambaa katika nchi mbalimbali ili kufikisha ujumbe wa neno la Mungu. Na mimi nakusihi mambo machache. Jambo la kwanza, unapopata kipindi hiki, kama umekipata kupitia Facebook, kama ni WhatsApp au mtandao mwingine wowote, ninakusihi fanya mambo machache. La kwanza, hebu like. Unajua siku hizi tunaongea hicho Kiingereza cha like. Jambo la pili, subscribe. Lengo la kusubscribe ni ili inapokuwa hewani wakati wowote unapata taarifa ya kwamba niko hewani uweze kusikiliza. Jambo la tatu nalokuomba, usiwe mchoyo. Hakikisha kwamba kipindi hiki unawatumia marafiki zako wengine. Mimi sio mchoyo, namwomba Bwana anipe ujumbe kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tuma kwa watu wengine, watu wengine wasema kifanye kiwe viral. Hakikisha kinakwenda katika groups nyingine na kwa watu wengine wengi katika jina la Yesu. Na sasa nikuombe utulie hapo ulipo ili tuweze kuomba pamoja. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana kwa nafasi ambayo umetupa kujifunza kutoka kwako. Ninakusihi sasa kwa njia ya Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mkuu, unene nami, unene na mpendwa msikilizaji wangu huyu na yoyote mwingine atakayesikia ujumbe huu baadaye, katika jina la Yesu. Na mwisho wa mambo haya yote, sifa na heshima na utukufu tutakurudishia wewe na wewe peke yako, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Mpendwa, leo nina kichwa kizuri ambacho Mungu amenipa na ninaamini kila ujumbe ninaoleta kwako hauji kwako kwa bahati mbaya, hauji kwako kwa bahati nzuri, bali unakuja kwako kwa mpango kamili wa Mungu. Ndio maana kila wakati ninakwambia uko mahali sahihi, unasikiliza ujumbe sahihi na kwa wakati sahihi katika jina la Yesu. Na Mungu amenipa kichwa hiki, nitakwenda mbele yako. Nitakwenda mbele yako. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe wa leo, na nitasoma neno la Mungu kama kawaida kutoka Isaya mlango wa 45. Isaya mlango wa 45. Tutanguliwe na hili neno la Mungu, na nitakaa katika mistari minne hivi ya kitabu hiki. Isaya 45 mstari wa kwanza unasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Huyu Koreshi anaitwa masihi wake, aliyechaguliwa, aliyetengwa, aliyepakwa mafuta. Ndiyo maana ya masihi. Anasema ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Mungu anasema amemshika huyu anayeitwa Koreshi mkono wake wa kuume na kutiisha mataifa mbele yake. Tuko pamoja? Kutiisha mataifa mbele yake. Ameitwa kwa jina la Bwana, ameshikwa mkono, halafu amepewa wajibu wa kutiisha mataifa mbele yake. Anasema, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mstari wa pili umetupa kichwa cha somo letu siku ya leo. Mungu anasema nitakwenda mbele yako. Anaongea kama na Koreshi hivi ambaye anasikia hiyo sauti. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani. Anaongea habari ya Koreshi, anampa hizo ahadi. Anasema na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Kumbe mambo hayo yote Mungu anayefanya ni ili apate kujua ya kuwa yeye ni Bwana. Anasema nikuitae kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Mstari wa 5, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Nitakufunga mshipi, nitakufunga mshipi, nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua. Nimerudia kwa mkazo hapa, ujue yule ambaye Bwana anasema ameitwa Masihi, yule ambaye Bwana amesema nitakushika mkono, kumbe hakumjua Bwana. Wapendwa, nataka mambo machache kwanza yakae kichwani kwako, ya kwamba huyu Mungu ambaye tunaongea habari zake ni Mungu mtendaji. Ni Mungu ambaye anakuwa kama anakusogeza pembeni, anakwambia hebu sogea hapo pembeni, mimi ni Mungu mtendaji. Unajua kila wakati tunatamani sisi kufanya, nataka nifanye, nataka niseme, nataka nitende, lakini kwa habari ya Koreshi Mungu anasema nimemshika mkono, mimi nimemshika mkono, sio yeye amenishika mkono. Na hamu yangu siku ya leo utambue hilo kwamba sio wewe unamshika Mungu mkono, muombe akushike mkono. Anasema nitalegeza viuno vya wafalme. Maana yake yeye Mungu ndiye atakayepigana, ndiye atakayeshinda, atalegeza. Kazi ya vita ni kazi ya Bwana. Mstari wa pili anasema nitakwenda mbele yako, maana yake wewe utakuja nyuma yangu. Maana yake nitakuonyesha njia, nitakwambia wakati wa kusema, wakati wa kufanya, mimi nitakuwa mbele yako. Anasema nimemshika mkono. Ukumbuke huyu ni yule aliyeshikwa mkono. Alafu anasema nitavunja vipande vipande. Anasema nitakupa, mimi ni Mungu niliyekuita kwa jina lako. Kwa hiyo wapendwa, nataka nikwambie Mungu ni Mungu mtendaji. Anafanya mambo makubwa kwako, kwamba unajua au hujui, kwamba unasikia au usikii, lakini yuko Mungu atendaye. Ndio yule aliyesema ya kwamba ninawasha jua au ninamulika jua, ninaangaza jua kwa wema na wabaya, ninanyesha mvua kwa wema na wabaya. Maana yake hata kama hujui, yuko Mungu atendaye kazi kwa ajili yako wewe. Nataka tuangalie mambo machache katika mistari hii, lakini kabla hatujaangalia undani, nataka uelewe msingi wa mistari hii. Utacheka kidogo. Isaya anatoa unabii, nisikilize kwa makini. Huu ni unabii wa Isaya. Anatoa unabii miaka 150 150 kabla Koreshi Cyrus hajazaliwa. Kwa hiyo hapa anasema ninakushika mkono, nitakwenda mbele yako. Anaongea habari ya unabii wa miaka 150 ndio Koreshi azaliwe. Isaya huyu huyu ndiye aliyetoa unabii wa habari ya Yesu miaka 600 kabla Yesu hajazaliwa. Katika Isaya 9 anasema tumepewa mtoto mwanamume, sio tuta, anaona sasa. Kwa hiyo huyu Koreshi hajazaliwa, lakini Mungu anaona sasa. Nimekuita kwa jina lako sasa, japo hukunijua sasa, wewe ni masihi wangu sasa. Nataka nikwambie tena, wewe ni wa thamani, ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mungu ana mpango wa maisha yako, ana mpango wa njia zako, ana mpango wa elimu yako, ana mpango wa ndoa yako, ana mpango wa maisha yako, ana mpango wa kipato chako, ana mpango mzima wa maisha yako. Hata kabla hujazaliwa alikujua. Nakumbuka alivyomwambia Yeremia wakati anajitetea, mimi ni kijana. Mungu alimwambiaje? Kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama yako mimi nalikujua. Na mimi nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, hajalishi wewe ni tajiri au maskini, hajalishi umesoma au hujasoma, hajalishi una pesa nyingi au una pesa nyingi, hajalishi unapambana na nini katika maisha yako, lakini nataka nikwambie kuna Mungu ana future yako. Kuna Mungu ana mpango wa maisha yako ya kesho. Sema amen. Halafu kinachotokea kingine ni kwamba wakati unabii huu unatolewa, taifa la Yuda lilikuwa liende utumwani. Hapa lijaenda utumwani, lilikuwa liende utumwani miaka 70 kule Babeli. Koreshi hajazaliwa, unabii umetolewa, hawajaenda utumwani, kisha wamekwenda utumwani miaka 70. Na kipindi hicho huyu Koreshi amezaliwa na sasa anakuja kuwatoa utumwani. Nataka nikuonyeshe kitu hiki chote ili kitimie, kilichukua karibu miaka 220. Ni kipindi kirefu sana.
Nataka nikwambie, Mungu anao mpango wako ambao huujui, na inawezekana alikuwa nao siku nyingi kabla hata hujazaliwa. Sasa ninachotaka kukaza hapa, na ndio kichwa cha somo letu, Mungu anaahidi kwamba nitakwenda mbele yako. Anamwambia Koreshi ya kwamba unapoanza kwenda kuwaokoa taifa la Yuda kutoka Babeli, mimi nitakwenda mbele yako. Nimekuchagua, nimekuteua, nimekuweka wakfu na nimekutuma ukakomboe wana wa Yuda katika nchi ya Babeli. Unajua mpendwa, haijalishi kama unaishi kwenye dhambi au la, Mungu ana mpango na wewe. Inawezekana unapoteza muda kwenye dhambi, inawezekana unapoteza muda kwenye ulevi, inawezekana unapoteza muda kwenye mambo mengine, lakini uko mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Nakwambia uko mpango wa Mungu kwa ajili yako. Kijana, uko mpango wa Mungu kwa ajili yako. Mungu hakukuumba uteswe na ulevi, hakukuumba uteswe na madawa ya kulevya, hakukuumba uwe jambazi na mwizi, hakukuumba msichana uwe kahaba barabarani. Hapana, Mungu ana mpango wa maisha yako, tena mpango mzuri. Hebu tulia usikilize kitu Bwana anachokwambia. Hawa walikuwa utumwani, lakini mpango wa Mungu ni kuwaokoa kutoka utumwani, na hilo jambo limesemwa kwa miaka mingi. Nafikiri na tafakari jinsi ambavyo niliishi katika dhambi kabla sijampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na siku moja mtu mmoja aliniuliza, hivi Douglas, ungekuwa hujaokoka leo ungekuwaje? Nilimjibu bila mashaka, nilimwambia mimi ungenikuta nimekwisha kufa. Mambo mangapi yamepita mbele yangu? Ukorofi wa kupigana, ningefia huko. Mambo ya ulevi, ningefia huko. Mambo ya ukimwi, ningefia huko. Ningewezaje kujizuia na nguvu ya dhambi na nguvu ya shetani pasipo Yesu Kristo? Oh, ninamshukuru sana Bwana Yesu aliyeniokoa kutoka nguvu za dhambi, aliyeniokoa kutoka nguvu za shetani na mikono ya ufalme wa shetani, aliyeniokoa kutoka nguvu ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikwambie, Mungu anakupenda, Mungu anakujali, wewe ni wa thamani, ana mpango kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Jambo la kwanza nalotaka ujifunze, Mungu ni Mungu mwenyezi. Ni Mungu mwenye enzi zote, nguvu zote, uwezo wote, mamlaka yote. Yeye ni mtawala. Yeye ndiye anayeongoza vyote, ndiye anayeratibisha vyote, anaongoza mwezi na jua na sayari zote. Ndiye anayelisha sisimizi, ndiye anayelisha samaki na ndege, ndiye anayekutunza wewe, ndiye anayesababisha ukila chochote cha kijani, mboga za kijani zinageuka kuwa damu nyekundu badala ya kuwa damu ya kijani. Ndiye aliyesokota mishipa katika mwili wako ambayo kama ikinyooshwa inaweza kutosha kuzunguka hii dunia mara mbili. Ndiye anayesaidia macho yako kuona bila kuyachaji na masikio yako kusikia bila kuyachaji na moyo kudunda bila kuchaji moyo wako kwa sola wala kwa umeme. Kwa nini? Mungu ni mwenye enzi, anayetawala vikubwa, anayetawala vidogo ni yeye. Nataka ujue hilo. Watu wengine wanasema mimi sioni baraka zozote, mimi Bwana hajanibariki. Hayo niliyotaja yanatosha kujua kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakubariki. Jambo la pili nalotaka ujifunze katika hili kwamba Mungu ndiye mpeanaji wetu. Mungu ndiye provider wetu. Yeye ndiye anayetupa vitu. Hapa anasema atatupa vitu vilivyofichwa, na hapa anaongea habari ya kukata mapingu ya shaba, anaongea habari ya kukata maminyororo, kukata makufuli, atupe hazina zilizofichwa gizani. Nataka nikwambie, kwa taifa la Yuda wakati ule ilikuwa ni hawa watu wa Babeli wanashindwa kabisa, halafu nyara zao zote zinachukuliwa na taifa la Yuda, wanarudi Yerusalemu. Nataka nikwambie vitu vyote vya thamani, iwe dhahabu, iwe fedha, vilivyomilikiwa na hao watu wa Babeli, vyote vilichukuliwa vikapelekwa, kwa sababu viliitwa hazina iliyofichwa sirini. Na hapa Mungu anataka kutukumbusha kwamba yeye ndiye Mungu anayetupa. He is our provider, Yehova Yire. Anatupa wakati ambapo mara nyingine hata tufikiri kwamba panafaa kupewa kitu. Mungu anatokea kwenye huduma yetu na anatupa. Mungu anatokea kwenye mahusiano yetu, kwenye maamuzi yetu. Mungu anatokea kwenye afya yetu. Mungu anatokea katika hali ambayo hatuijui, Anafanya kitu kwa ajili yetu, anatupa kitu ambacho hatukutegemea, kitu ambacho hatukufikiria, na kikubwa zaidi kuliko vitu vyote ni Yesu Kristo ambaye alikuja ulimwenguni. Hatukumwomba Mungu amlete, hatukumlipa Mungu amlete, hatukumtafuta Yesu kule aliko, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, tena akamtoa zamani hizi, ili tumwamini, ili tumpokee, atupe uzima wa milele, atupatanishe tena na Mungu na atupe makao ya milele. Swali ni hili, umeshapatana na huyu Yesu? Umeshampa Yesu Kristo maisha yako? Kama kuna kitu kikubwa ambacho ni cha thamani, kitu bora, kitu kizuri ambacho sitaki ukikose, sio magari, sio fedha, sio mali, sio kuinuliwa, japo na hayo nataka uyapate, lakini kikubwa kuliko vyote ni Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anakuja kwetu na kutupa kilicho bora. Akiwa ndani yetu hatuna mashaka. Miaka ile ya 60, miaka 1960, kulikuwa na shida katika nchi ambayo Billy na Gloria Gaither, waimbaji hawa wakubwa duniani, walikuwa wanaishi kwa wakati ule. Hawa watu wawili walipita kwenye magonjwa, walipita kwenye dhiki, jamii yao ilikuwa wameanza kutumia madawa ya kulevya, na hawa watu walikuwa na mtoto, wanategemea mtoto watatu. Waimbaji hawa katika utulivu, mashaka na ile hofu kwamba hatuna fedha, mambo ni magumu, tunapita kwenye magonjwa, kuna madawa ya kulevya, jamii imebadilika, kulikuwa hata na vita kule Vietnam, mambo yalikuwa mengi kwa ajili yao. Wakawa wanajiuliza, Mungu wetu, tutafanyaje? Tunatarajia kupata mtoto wa tatu aingie kwenye hii jamii mbovu namna hii. Katika utulivu, Mungu akaongea nao akasema, msiogope kabisa, mimi ndiye Mungu ninayeshika hizo siku, mimi ndiye Mungu wa siku zenu. Na akawatia moyo kwamba mimi niliyefufuka katika wafu nitawashika kwa mkono wangu wenye nguvu. Ndipo alipoimba ule wimbo ambao mara nyingi tumeuimba, nafikiri aliutunga mwaka 1970 au 71. Chorus yake inasema, because he lives I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, oh, he holds the future. And life is worth the living just because he lives. Tuliimba hata Kiswahili. Sababu yu hai, siogopi kesho. Sababu yu hai, woga umeondoka. Tena nafahamu uzima wangu wote ni maisha ya raha, sababu Yesu yeye yu hai. Akalelelelelelele, wuhu! Na upenda wimbo huu, nimeuimba katika mataifa mbalimbali kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, kwa sababu ninamjua aliyeishika kesho, na kwa sababu ninajua ndiye aliyeishika kesho, sina hofu. Najua Yesu atakuwa pamoja nami hata katika dhiki na shida. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba huyu Yesu Kristo provider wetu ataondoa vikwazo vyote, ataondoa kila kitu kinachozuia mafanikio yako, kinacholeta shida kwenye mahusiano, kinacholeta shida kwenye uchumi wako. Mungu atakuinua kutoka hiyo hali na kubadilisha hali yako kwa kusudi lake maalum. Kusudi gani ambalo analisema hapa? Mpate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Lengo la Bwana kukupigania, lengo la Bwana kukuinua, lengo la Bwana kukutendea mema, lengo la Bwana kukufanikisha, kukupa faida, kushinda nguvu za giza na mapepo, kuhamisha mbali maadui zako, kukunyeshea mvua, kukulinda na chochote kingine unachoweza kusema. Sio ili ujipe mabega kuinuka kwamba ni mimi nimefanya. Hapana, anataka ujue kwamba mtendaji mkuu ni Bwana. Mtendaji mkuu ni Bwana. Kwa hiyo anataka umrudishie yeye sifa na heshima zote. Ndio maana alisema nitakwenda mbele yako.
Nitakwenda mbele yako. Na nakumbuka maneno haya, nataka nimalizie kwa maneno haya ya Musa akimuuliza Mungu kwamba kama utaenda pamoja nasi hatuondoki hapa, katika kitabu cha Kutoka mlango wa 33 na mstari wa 14, Mungu anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Woo! I like that. Anasema sio kwamba uso utakwenda na wewe tu, nitakwenda na wewe, kama ni kwenye biashara mama, kama ni kazini, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye masomo, kwenye kila kitu. Mungu anasema nitakwenda nawe, atakupigania, ataondoa hivyo vikwazo vyote, atakuinua, atakufanikisha, atakuweka palipo nafasi. Lengo ni ili upate kujua ya kwamba yeye ni Bwana. Lakini pamoja na ahadi ya kwenda na wewe, anasema nitakupa raha. Raha. Raha ni kile kitu kinachobubujika kutoka ndani, kinachong'oa mashaka yote, kinachong'oa hofu zote, kinachong'oa kutokuamini, kinachokuambia songa mbele, yuko aliye na pamoja nawe, na huyo aliye pamoja nawe ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana kwa mpendwa msikilizaji wangu huyu. Hebu mhakikishie kwamba utakwenda pamoja naye. Yule uliyemwita Koreshi kabla hata hajazaliwa, miaka 150 kabla hajazaliwa, ulimwita yeye ni Masihi, ulimwita yeye ni mtu wako na ulimtumia kama chombo chako. Na kusihi kwa ajili ya huyu mama na huyu baba, kwa ajili ya huyu kijana na mtoto anayesikiliza ujumbe huu, anayepita kwenye dhiki na shida na mateso, anayepita kwenye raha ya aina yoyote, furaha ya aina yoyote, mtu anayepita kwenye hali yoyote, hebu Bwana mkumbushe leo kwamba utakwenda pamoja naye na utampa raha. Utakwenda pamoja naye, utampa raha. Uchungu utaondoka, maumivu ya ndani yataondoka, ile shida itaondoka, vikwazo utaviondoa wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, na watu wote tuseme amen. Nataka nikupe baraka hii katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kama Mungu alivyomwambia Musa, ndivyo anavyotaka kukwambia wewe. Raha ya kweli hupatikana kwa Yesu na Yesu Kristo peke yake. Ni kuage kwa kukwambia raha pata kwa Yesu, raha pata kwa Yesu. Haleluya, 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 amen.